ZumaridiNews TV.
Ratiba iliyoko mbele yetu, ninakwenda kumuinua tena Mfalme Zumaridi kwa mara nyingine kwa ajili ya utambulisho. Karibu Mfalme Zumaridi kwa ajili ya utambulisho. Karibu.
Makofi na vigelegele, mabibi na mabwana, shangwe na nderemo tafadhali watoto.
Hey. Sema baba wewe ni baba. Sema baba wewe ni baba. Hatuendi kwingine ng'o. Hatushushwi kuzimu ng'o. Hatushushwi kuzimu ng'o. Tumefunguka fahamu, yes. Tumefunguka fahamu, yes. Amina watumishi. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Zumaridi yoye! Zumaridi safi!
Safi sana.
Amen. Barikiwe sana na Mfalme Zumaridi. Naona leo Amidi hawajaandaa kipindi. Naomba nimwinue mtoto wangu kipenzi, mtoto wa pili wa Mfalme Zumaridi aitaye David Steven. Karibu. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Jamani, huyu ni mwanangu. Mwanangu wa pili nimemzaa mwaka 2004 mwezi wa 4 tarehe 10. Amen. Na tuko hapa kwa habari ya sherehe inayomhusu yeye, lakini pia inahusu watumishi wetu kuwakaribisha kuingia duniani, lakini pia inahusu Mungu Baba kwenda sasa kuingia katika familia yake na kuanza kuilea, yaani dunia mabara yote saba. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mungu wetu chini ya jua. Mtoto huyu aliyesimama mbele zenu, nilikuwa sijui kama ni mtoto wa maajabu, lakini Mungu amenijuza kwamba ni mtoto wa maajabu. Huyu mtoto kipindi akiwa mtoto mdogo alikuwa anapenda kutembea na fimbo. Kama Steve hivyo, Steve naye anapenda sana fimbo. Steve huyu mdogo, yeye muda wote ni fimbo, ukimnyang'anya ameshapata nyingine. Ukimnyang'anya ameshapata nyingine, utajua amepata wapi. Steve huyu mdogo, kumbe ni ana fimbo kweli kiroho. Sasa na huyu kipindi mdogo ameanza kutembea tu, tayari alikuwa anatembea na fimbo. Mimi ndio mama yake nawaeleza, hata Bibi Shinda anajua hili. Alikuwa anatembea na fimbo kona zote any time. Huyu akiwa ana miezi 9, ametembea na miezi 9 huyu. Na alafu ameota meno ana miezi 2. Akaota meno miezi 2 wa hivi. Akaota meno alipofikisha miezi 4 na meno 4. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Alikuwa anasumbua pale mtaani, anatembea na fimbo, akikuta watoto ankata anawafundisha. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Kwa kweli sikujua. Sasa leo fimbo imezilika kwa macho.
Makofi na vigelegele.
Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Hivyo mwanangu, kwanza niongee kidogo. Mtoto huyu kwa kweli nimemlea kwa malezi magumu sana, lakini niseme kwamba malezi hayo ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Maana ningemlea katika furaha na amani, nadhani asingekuwa na kitu kikubwa kama hiki alichonacho leo. Na siku zote mtu akiwa na kitu cha kimungu ndani yake, lazima atakuwa na historia kuanzia utoto. Kwa hiyo mtoto huyu ana historia kuanzia akiwa mtoto, ya kukataliwa na mzazi wake, ya kutengwa, kukosa pesa ya chakula, kukosa kodi, natembea na mgongoni, sina hela ya kula, sina. Kwa kweli ni mengi na nishaeleza. Hata leo kuwa naye hapa Ni kwamba ningekuwa ni wale makahaba tu machangudoa, ningemtupa kwa zile shida nilizokuwa nazo kupitia mtoto huyu, ningemtupa. Lakini kwa sababu Mungu alimjua kwamba ni wangu, alinipa roho ya kuvumilia mapito yote pamoja naye. Lakini pia baada ya kutimiza miaka miwili ndipo nilimkabidhi mama yangu Bibi Ushindi mtoto huyu, na yeye akiwa na maisha magumu ya kulala njaa, lakini nilimkabidhi hivyo hivyo, sikujali. Niwaambia Mungu atawasimamia, nitakachokuwa nakipata huku nitakuwa nakituma mnakula. Kwa hiyo mtoto huyu ana historia. Ninamshukuru sana Mungu hata huyu mtoto kuja kunidhihirishia siri na fumbo aliyokuwa Mungu amekaa nalo kwa miaka mingi. Ainuwe Mfalme Zumaridi. Kibinadamu binadamu tu hivi unamkimbia mtoto au unamtupa. Wanaotupa watoto unatupa kwa sababu ya shida. Wengi ni shida, wengi wadangaji, lakini wengi shida, anatamleaje mtoto anamtelekeza. Lakini nipende kuambia ewe mama unanitazama katika media hii, unanitazama katika ZumaridiNews TV, usitupe mtoto. Teseka naye, Mwenyezi Mungu yupo, atakusimamia, atafungua milango, mtaishi, atafanya njia, mtaishi na mtoto atakuwa. Huenda unaweza ukamtupa, kumbe ndio baraka yako hiyo Mungu amekuandalia katika maisha yako. Hata tuliomo humu, tuwaleeni watoto ambao tumezalishwa, tumezaa kwa ndoa, tuwalee bila kuwanyanyapaa, tuwalee hivyo hivyo, maana huwezi ukajua Mungu ameweka nini ndani ya mtoto. Angalia mimi leo mtoto ana miaka 21, ndipo Mungu amekuja kuitoa siri ya huyu mtoto. Miaka 21, mwezi wa 4 tarehe 10 ametimiza Devi miaka 21. Na ndani ya miaka 21 Mungu amekuja kufufua kitu ambacho alikuwa amekificha kama fumbo. Laiti mtoto huyu ningemnyanyapaa, nikamtelekeza kama baba alivyomtelekeza, mimi nikamtelekeza. Hebu niambie mbele za Mungu ningepata laana gani? Kwa kumbe hata wanaotupa watoto wanatembea na laana. Wanaotoa mimba wanatembea na laana. Maana huwezi kujua Mungu amepanga nini. Wewe yule mtoto ndio baraka yako wewe. Kwa hiyo mlee, awe ni wa ndugu yako mlee, awe umemuokota mlee, awe mtoto umemkuta barabarani hana mwelekeo mlee, awe umemuokota mlee, awe je mtu akutupie mtoto akimbie chukua mlee. Maana huwezi kujua unalea nini, maana aliyemweka ni Mungu. Kwa hiyo Mungu aliyemweka huwezi kujua kaweka baraka gani kwa hiyo mtoto. Kwa hiyo mlee. Hili liwe fundisho kwa wamama wote tunaotupa watoto, kwa wamama wote tunaotoa mimba. Liwe ni fundisho ambao tunatoa mimba kwa wanawake. Nazungumzia wanawake ambao tunabeba mimba tunaanza kuporomosha kwenye choo. Tunashika ujauzito, tunazaa mtoto mzima mzima, unafunua sinki la choo unamdumbukiza. Hakika utabeba laana ya Mungu. Mimi ningemtupa kama ingekuwa tu kwamba namna gani sina roho ngumu, ningemtupa. Maana alikuwa analala naye njaa, analia njaa, mtoto sina maziwa. Maziwa yamekauka kwenye kifua changu kwa sababu sili, sipati chakula. Kwa hiyo ukiwa hauli maziwa hayawezi kuja. Kwa hiyo mtoto alikuwa ananyonya mpaka ziwa linakuwa la moto. Anaambulia kulitema ziwa na kuanza kulia kwa hasira. Kwa hiyo yeye analia na mimi nalia. Nimpe nini mtoto? Nikimshika mtoto tumbo limedumbukia ndani, anataka nyonyo, nyonyo hakuna. Ndani unga hakuna, shilingi 50 hakuna, shilingi 100 hakuna, mkaa hakuna, maji hakuna, kila kitu hakuna. Lakini mtoto si amekuwa. Watoto wangu, mtoto si amekuwa huyu hapa. Sasa angalia ambacho Mungu alichokiandaa kwa huyu mtoto. Kumbe hata zile shida ambazo wewe unazipitia ukiwa na mwanao, wenda ni mlango wa Mungu, wenda kuna kusudi juu ya shida hiyo. Mungu hawezi kukubariki tu mteremko.
Lazima akubariki Mungu, akuachie kwanza majaribu kwako, akujaribu, akuangalie, kisha achilie baraka. Ona mimi, pamoja na kwamba yule mtoto tulikuwa tuna shida, lakini baba yake alitafuta mfanyakazi, alioa mke mwingine. Kwa hiyo akatafuta mfanyakazi, mwanangu akalelewe na mama wa kambo. Akasaga unga, akatafuta binti wa kazi, akamkabidhi mke wake, akamwijia mtoto aninyang'anye mimi ili ampelekee mama wa kambo, halafu na binti wa kazi. Hebu niambie. Lakini nilisema kama ni kufa na njaa nife naye, siwezi kumkabidhi fisi bucha. Mama wa kambo sio fisi. Siwezi kukabidhi fisi nini? Bucha. Mtoto akaliwe. Mtoto akateseka, akachoma kama moto na mama wa kambo. Nilikaa naye hivyo hivyo, nikasema kuliko mtoto aende kwa baba wa kambo, kwa mama wa kambo, bora nimuite bibi yake ambaye ni mama yangu, atakuwa na uchungu naye kuliko mama wa kambo. Hapa naongea na wanawake wa Tanzania nzima na dunia nzima kwa ujumla. Naongea na nyinyi mnaotelekeza watoto kwa wanaume, mnatelekeza watoto kwa mama wa kambo. Naongea na nyie, lea mwanao. Hiyo ni baraka yako ya kesho. Tena uonyeshe upendo hali ya juu, wala usimpe maneno makali kwa sababu baba yake amekutelekeza. Mtoto unaweza ukamlea, lione kwanza baba amtelekeza, haipati matumizi, toka mbele yangu, ananasa. Ya kumbuka, mtoto ana akili zaidi ya mkubwa. Mtoto anaweka, ukimtukana anaweka, anaweka. Mlee mtoto wako vizuri, sina mengi ya kuongea. Mlee mwanao vizuri, ulale njaa lala naye hafi, amka naye hafi, hafi. Huyo ndio baraka yako, ndio neema yako, ndio ufunguo wako wa maisha yako. Mlee. Sasa hivi mwanangu najidai, huyu hapa hakufa. Njaa aliyokuwa na ile inamtandika. Leo una njaa mwanangu, si unakula, ona shavu. Katoka India, shavu limechuka, limeisha. Leo shavu limeshakuja kwa sababu ya chakula. Mwili haujengwi kwa matofali, unajengwa kwa msosi. Mbarikiwe na Mfalme ZumaridiNews. Wanawake wa Tanzania, wanawake wa nchi za nje, nisikilize. Narudia tena, msitoe mimba. Dunia, acha kutoa mimba. Hiyo damu itakulaani. Maana kiumbe unayemtoa angeishi, angekuwa, angeoa au angeolewa, angefanya biashara au angekuwa mtumishi wa Mungu. Unapotoa mimba ni sawa na mtu aliyechukua pisto na kumimina pale kwa mwanadamu akafa. Ni sawa na mtu aliyechukua pisto au bunduki au silaha yoyote akamiminia mtu ambaye ni mtu mzima na familia yake akamuua. Wewe unasema kamimba ka wiki moja, huyo ni mtoto. Mimba wiki moja isingekuwa. Singekuwa na ikazaa, ukazaa na ukanyonyesha na akawa mtu mzima na familia yake na akawa wakaolewa, si ndio? Wanadamu wengi tunasema hivyo. Kamimba ka wiki moja tu aka nenda kwa flash kwa maji, kwa majivu. Nenda kwa flash kwa vidonge vya majira. Nenda kwa flash kwa majani ya chai. Kana flashika tu aka. Aka yule ni mtoto. Ni mtu atakuwa kama wewe. Na wewe ungeflashiwa na mama yako. Ungeflashiwa na majivu, ungefurahi wewe. Ungeflashiwa, ungemwonaje mama yako? Kama umeflashiwa, mama yako si lazima angekamatwa. Ndio maana kwamba mtu anayetoa mimba akikamatwa miaka 30. Mtu anayetupa mtoto akikamatwa miaka 30. Mbele za Mungu ni pingu kubwa. Kama duniani tuna serikali ikishagundua umeua inakushikilia kwa sababu ni kosa. Na mtoto ukishaua sio wako, ni mali ya serikali, unaanza kujibu mashtaka. Wengi tu nimekutana nao kule, anachukua mtoto kule gerezani, nimekutana nao wengi sana hao. Anazaa mtoto Alafu anamnyonga, ana uchungu kimbana. Anaenda kwenye pagale. Akishazama ndani ya pagale, mkutano gerezani mimi, ananyonga. Ananyonga mtoto, anamwacha mumo, anatoka na damu zake, mtoto anamwacha ameshamnyongea mle kwenye pagale. Anaanza maisha yake, damu inakata, anaanza maisha yake. Wanakuja kufuatilia, wanakuta huyu alikuwa mjamzito, mbona hivi? Kumbe mtoto kwenye pagale. Nimekutana nao wengi. Wengi wanadumbukizwa kwenye sinki la choo, wako Butimba. Ndugu mtoto. Ndugu mtoto. Kuna watu wanalilia watoto. Kuna watu hawajawahi kuitwa baba. Kuna watu hawajawahi kuitwa mama. Wanalilia watoto. Basi mtuletee hapa kwa Zumaridi hawa watoto ambao mnawatoa, mtuletee hapa ili tuwape watu wawalee. Watawalea, watawalea, watawalea. Amina, watumishi wa Mungu. Hivyo mwanangu nampenda sana. Baba yake najua atafuatilia tu, maana anajua kinachoendelea hapa. Atafuatilia na ataona kinachoendelea. Na mimi nasema, baba, ulimkataa mtoto, ukaniambia na wewe unataka tule pesa yangu kwa sababu ya mtoto. Mtoto amefanyika kuwa ndio mgongo, mimi nikupe pesa ule. Nenda kasome. Aliyekwambia nani? Inauma watumishi wa Mungu. Mwanaume amekupa mimba na umekalia kama mume, alafu unaambia matumizi, anakuambia eti nenda kasome. Kama mimi mama yangu aliyenisomesha namlisha yeye, sio wewe. Wewe naye waambie wazazi wako wakurudishe shule upate kazi. Ndio majibu niko napewa. Haya leo sasa wewe una kazi gani? Unaweza kunizidi mimi hapa? Au unaweza kumzidi mtoto? Umeona Mungu alichokuonyesha? Ulinitesa, ukaninyanyasa, ukaniacha nalala njaa, nafukuzwa kwenye nyumba kama mbwa. Toa vitu nje, toka wewe mwanamke. Umenitelekeza ndani na mtoto bila kuona hata huruma. Sasa angalia Mungu alichokuonyesha. Angalia mwanamke uliokuwa unamtukana na kumwona kama fala, hana akili, ameishia la 7 akijumlisha na utoo la 4. Sasa wewe mwenye PhD ya nchi za nje, sasa uko wapi? Mwenye PhD yako, mwenye elimu yako sasa na akili nyingi, uko wapi? Hata nyumba unayo kweli? Mimi sijui. Wewe kweli hata nyumba unaishi mpaka leo nyumba za serikali. Lakini muone yule la 7 uliyemnyanyasa ukamwambia kwamba na yeye wazazi wake waambie wamsomeshe. Sasa umeona mtoto si huyu hapa, mtoto si amekuwa, mtoto si mzima, mtoto ni mtoto wa baraka. Wanaume mlioko humu msitelekeze watoto wenu. Wanaume mliomo humu, wanaume mliomo duniani Tanzania, msitelekeze watoto. Unaweza ukatelekeza mtoto ukaona aibu kuja kurudi mtoto atakapobarikiwa na kunyooshewa maisha na neema na Mungu. Atakapopewa neema na Mungu mtoto, Mungu akamnyoshea maisha, akambariki, na ulimtelekeza na ukamwacha, halafu laana zikakuandama, utaona aibu jinsi ya kurudi kwa mwanao. Ni kama baba yake na huyu jinsi anavyoona aibu. Hiyo ni aibu, sio kama hataki. Aibu. Mtoto umemwacha matunzo, ana miezi ukaacha kutunza mpaka leo. Apewe sifa mfalme. Wanaume, namaliza kusema, wa baba, tunzeni wake zenu, tunzeni watoto wenu. Wa mama, unakaa mimba, katunze tu, kazae, ulipenda ukabeba, kazae, lea, huwezi kujua umebeba kitu gani. Si ndio watumishi wa Mungu? Mimi namshukuru sana Mungu leo hata kunionyesha neema kama hii. Nimemlea mtoto kwa uchungu mkubwa, kwa maumivu makubwa, kwa kushinda njaa, kulala njaa, kwenda kwenye mito ovyo, kwenda kwenye majaruba, kwenda kuosha mkojo yake na mavi yake, majaruba yenye wadudu. Nadhani hapa tuko walimaji. Huwa maji ya majaruba huwa yana wadudu wanacheza hivi. Jamani, walimaji tuko hapa. Huwa yana wadudu wanacheza hivi. Sasa yale maji mimi ndio nilikuwa naenda, nilikuwa nakaa jirani na majaruba. Nilikuwa naenda kwenye yale maji, nachota na wadudu wake. Naona hivi, nafulia nguo za mtoto huyo akiwa amekojoa, amejisaidia, na sina sabuni. Sina sabuni. Kwa madaso yalikuwa yanatoa harufu kali kwa sababu yanafuliwa bila sabuni.
Halafu mtoto unamfulia, unafulia ile maji, unakuja kumwekea huko. Unamfungia ile madaso. Na maji yana wadudu na wadudu unawaona. Lakini Mungu alimtunza mtoto, hakupata magonjwa. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu wa Zumaridi kwa neema hii aliyonikirimia kwa siku njema takatifu ya leo, hata kumfanyia mwanangu sherehe kubwa ya kutawazwa kuwa mfalme. Nimemvulia kofia, ni mfalme. Sio kama nimevua ndio sio mfalme, mimi ni mfalme wa wafalme. Ndani yangu kuna ufalme wa wafalme. Huyu nimempa ufalme, nimemvulia gauni la ufalme, yani vazi la kifalme nimelivua, nimempa, nimevaa lingine. Nimevua kofia nyingine kwa nimemvalisha, nimevaa kofia nyingine. Fimbo nyingine kwa nimempa, nimeshika fimbo nyingine kubwa zaidi. Barikiwe sana Mfalme Zumaridi. Naomba kwa niaba yake niwatambulishe watu kwa haraka haraka ili tuendelee na zoezi linalofuatia. Amen. Amen. Naomba wajomba zake wote na mtumishi wa Mungu David, naomba tusimame tupunge mkono.
Makofi na vigelegele kwa wajomba.
Na wake zenu simama juu, pinga mkono. Amen. Kaka yake pia punga mkono.
Ukamtuma
Napenda pia kuwatambulisha wanaofisi wote wa kiume na wa kike, wa mabodyguard wote na wanaofisi, nyoosha mpunge mkono.
nipate uzima jamani, ishara kwamba unanipenda zaidi,
Makofi na vigelegele.
Washangilie wote.
hivyo nishaelewa, sifa nitakupa
Amen. Basi nitamrudishia maiki na yeye atawatambulisha waliosalia.
Mfalme Zumaridi. Basi mtu wa kwanza kabisa ambaye ningependa kumtambulisha, napenda kumtambulisha bibi yangu, Bibi Ushindi, popote ulipo naomba usimame.
na mema, na siwezi kujizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba.
Vigelegele kwa Bibi Ushindi. Vigelegele.
Pili, ningependa kuwatambulisha mitume wa Mfalme Zumaridi, popote mlipo naomba msimame.
Nilipokuwa nimeshikwa mateka, ukanipa tumaini.
Napenda kuwatambulisha manabii wa Mfalme Zumaridi, popote mlipo msimame.
Iwe sawa na yale umetenda, daima moyoni, sifa nitakuimbia.
Punga mkono.
Pia napenda kuwatambulisha wazee wa kanisa hili.
Vigelegele.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Pia ningependa kuwatambulisha wachungaji wa kanisa hili, popote mlipo naomba msimame.
Sio kama najigamba, umenitenda wema.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Atukuzwe baba yetu. Pia ningependa kutambulisha jopo zima la mjengoni, popote walipo naomba wasimame wapunge.
Makofi na vigelegele kwa ajili ya watumishi wa Mungu wa mjengoni.
Umekuwa mwema, oh, Yahweh, oh.
Na pia mwisho kabisa ningependa kumtambulisha baba yangu kipenzi Steven Charles, popote alipo naomba apunge mkono.
Makofi na vigelegele kwa ajili ya dadi.
Kusema wako wema, na sio kama najigamba.
Amina, mbarikiwe.
Mbarikiwe wote kanisa, punga mkono.